Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika Tanzania Mpya leo inakuletea uzalendo ulivyotamalaki katika sekta ya misitu. Nyuma yangu unaweza ukaona jengo moja maridadi kabisa. Hili ni jengo linalomilikiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na ni moja kati ya majengo 44 ambayo yametekelezwa katika miradi 17 yenye thamani ya bilioni 12 katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni majengo ambayo yamejengwa na kampuni ya ukandarasi ya National Housing, shirika la nyumba la taifa, kutokana na uzalendo ambao uko katika shirika la nyumba la taifa, lakini vile vile kutokana na uzalendo ambao uko kwa mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli. Ndiyo maana zikatolewa fedha shilingi bilioni 12 na hazina kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakala wa huduma za misitu Tanzania anapata majengo na ofisi ili kuweza kulinda misitu mbalimbali ambayo iko chini ya milki yake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni majengo kama haya yako 44 Tanzania nzima, yako katika mkoa wa Ruvuma, yako katika mkoa wa Kagera, yapo katika mkoa wa Geita, yapo katika mkoa wa Mbeya. Yote hayo jumla yake ni 44 na thamani yake ni bilioni 12. Nini unakwenda kukipata hapa? Kwanza kabisa tunakwenda kumsikiliza kaimu mkurugenzi wa milki katika shirika la nyumba la taifa, Mhandisi Haikamen Mlekio, ambaye hii kazi za ujenzi ambazo zinafanywa na National Housing ziko chini yake. Atatuambia ni kwa nini shirika la nyumba ambalo kazi yake kubwa ni kujenga nyumba na kuuza, kujenga nyumba na kupangisha, leo imeingia katika biashara ya ukandarasi. Kuna nini? Na je, faida ambazo sasa shirika la nyumba linapata ni kitu gani? Atatuambia. Vile vile kuna miradi mingapi ambayo tayari hii section ya ukandarasi ya National Housing imekwisha kutekeleza na mapato ambayo yameenda kupatikana. Baada yake atafuatiwa na Fadhili Mtahena ambaye yeye ni meneja wa mkoa wa shirika la nyumba katika mkoa wa Mwanza, ambapo ndio kipindi hiki kimeanza kurekodiwa, kwa sababu kwa taarifa yako kipindi hiki kinarekodiwa katika mikoa minne. Hapa ni Mwanza, baadaye tutakwenda katika mkoa wa Geita na baadaye tutakwenda katika mkoa wa Dodoma. Ndipo hawa viongozi na usimamizi wa mradi ambapo unaweza kutekelezwa uweze kusikia sauti zao. Na atakayefuata sasa hapo ni Fadhili Mtahena ambaye yeye ni meneja wa shirika la nyumba la taifa Mwanza, ambapo mradi huu uko chini yake. Lakini mara baada ya hawa viongozi wakubwa wa National Housing, atafuata sasa mtumiaji wa huduma ambazo zimetayarishwa na National Housing. Kwanza kabisa tutakuwa na kamanda wa kanda ya Ziwa wa wakala wa huduma za misitu Tanzania, kamishna msaidizi wa uhifadhi Ebrantino Mgia, ambaye atatuambia katika kanda ya Ziwa hii haya majengo 44, huu mradi wa bilioni 12 umefaidiaje hii kanda ya Ziwa, lakini umewezaje kuboresha sasa ufanisi wa wakala wa huduma za misitu Tanzania katika kuhifadhi misitu, lakini kuona misitu hii pia inaongeza pato la taifa. Na mwisho kabisa tutapata mahojiano na mhifadhi mkuu wa shamba la miti Biharamulo Tadeus Shirima. Mtazamaji wa TBC1, sasa anakuja hapa kaimu mkurugenzi wa milki katika shirika la nyumba Mhandisi Haikamen Mlekio, ambaye swali langu la kwanza namuuliza atuambie kwanza shirika la National Housing limeanza lini utaratibu wa kufanya biashara ya ujenzi, lakini kusudi kubwa sasa la kujishughulisha katika sekta ya ujenzi ni kitu gani?
Shirika la Nyumba la Taifa tumepewa miradi, tumepewa dhamana ya kujenga majengo ya TFS na wenzetu wa Wakala wa Misitu Tanzania wametupa miradi 17 ambayo ina jumla ya majengo 44, na majengo haya yote thamani yake ni bilioni 12.9. Majengo haya yako sehemu mbalimbali, yako kule Mwanza, sehemu inaitwa Mkolani, yako sehemu ambazo zinaitwa Biharamulo, pale kama karibu na maeneo ya Bwanga, yako kule Ukerewe, yako kule Gairo, kule sehemu ambazo zinaitwa Ukaguru, yako Mtibwa, yapo kule Lindi, yapo hapo Mvomero, kuna shamba linaitwa Mvomero. Kwa hiyo maeneo haya tuliojenga yako kule Tanga. Tanga tunayo Lushoto, tunayo Korogwe, tunayo Muheza, kunayo kule Kilimanjaro eneo linaitwa Rongai. Tumejenga majengo mengi sana ya TFS ambayo ni jumla ya majengo 44. Katika hayo majengo yako majengo ya ofisi za kanda Hasa ile ya Mkolani na Kibaha, hayo yako mawili. Tuna ofisi za wilaya ambazo ziko 5. Kwa hiyo majengo mengine yaliyobakia ni majengo ya makazi pamoja na ofisi za wafanyakazi. Serikali yetu ya awamu ya 5 tunaishukuru sana, imetuamini wana National Housing baada ya kuona ufanisi wetu katika miradi mingine. Sasa akaona basi na watupe dhamana kwa ajili ya kujenga haya majengo ya TFS ambayo sasa tumeyajenga katika ufanisi ulio bora sana, na wenye miradi wenzetu wa TFS wameyafurahia sana. Shirika letu la nyumba limetambuliwa sana na serikali, hasa baada ya ufanisi mzuri tulionyesha katika ujenzi wa mji wa serikali. Shirika la Nyumba la Taifa lilipewa miradi minne: Wizara ya Fedha, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Nishati pamoja na Viwanda. Na katika ujenzi ule sisi tuliscore marks kubwa sana katika walivyokuwa na grade ufanisi wa wale majengo. Na kutoka pale serikali imekuwa imetuamini sana na ikaendelea kupa miradi mingi ya kimkakati pamoja na hii ya TFS. Hii nyumba hizi zinaonekana ni nzuri sana kwa sababu hii ni design and build. Ni kwamba sisi tumebuni ile miradi na tukaijenga na tukaisimamia. Maana yake zile ramani tumeshirikiana na wenzetu wa misitu, wakatupa matakwa yao, tukachora, tukawa tunawasiliana kwa karibu, na mpaka tukasema sasa jengo la ofisi ya wafanyakazi ni hili, ofisi ya manager ni hii, ofisi ya kanda ni hii, ofisi ya wilaya ni hii, na tukaenda site. Na kule site tumekuwa tukifanya ushirikiano mkubwa kati ya National Housing na wenzetu wa misitu. Kila mahali kulikuwa tukiona mkwamo wote, tulikuwa tunatatua kwa wakati. Kuna kitu tunachosema sisi value engineering. Mradi wowote ule tukiupata huwa tunaupitia, tunaangalia namna gani, material gani tuyafanye kwa ajili ya kupunguza gharama, kwa sababu tunajua kwamba serikali ya awamu ya 5 ni serikali ya kubana. Kwa hiyo na sisi tunamuunga mkono Rais wetu John Pombe Magufuli katika kubana matumizi ya serikali. Kwa hiyo tunapitia na tunashauri, kutumia hiki ni ghali sana, lakini kutumia hiki nacho ni kizuri, lakini gharama yake iko chini.
Asante sana Mhandisi Haikamen Mlekio kwa maelezo yako fasaha kabisa. Na huu ndio tunasema ndio uzalendo, kwamba licha ya shirika la nyumba kufanya kazi yake kubwa ya kujenga nyumba na kupangisha, kujenga nyumba na kuuza, lakini wameona fursa kwamba kumbe katika biashara ya ukandarasi kuna fedha, na National Housing imetumwa pesa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetumwa pesa na serikali ya awamu ya tano. Sasa anakuja hapa meneja wa National Housing katika mkoa wa Mwanza, Fadhili Ntahena, ambaye yeye nitamuuliza katika mkoa wa Mwanza, eneo hili la kanda ya Ziwa, ni miradi gani ambayo wametekeleza na mpaka sasa wamefikia wapi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kanda ya Ziwa tuna jumla ya majengo 8 ambayo tunayatekeleza mpaka sasa. Kama mnavyoona nyuma yangu kuna jengo ambalo ni ofisi ya kanda ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, ambayo ni ofisi ya kanda ya Ziwa, na tunaendelea, tuko hatua za mwisho. Muda si mrefu tutakamilisha. Tunatarajia mwisho wa mwezi huu tunakuwa tumeshakamilisha na kukabidhi ili wenzetu wa Wakala wa Huduma za Misitu waweze kuendelea kutumia. Lakini ndani ya mkoa wa Mwanza pia tuna majengo ya watumishi, nyumba za kuishi watumishi ambayo yapo wilayani Ukerewe, yako majengo matatu ambayo yalishakamilika na tulishakabidhi na tayari wameingia wanaendelea kuishi. Lakini pia Geita pia kuna majengo 4. Kuna jengo la ofisi ambalo tulishakabidhi na lenyewe lishakamilika, na majengo matatu ambayo pia ni kwa ajili ya makazi ya watumishi na tulishakabidhi na wameshaingia wanaendelea kuishi. Miradi hii kwa asilimia 95 tumeitekeleza ndani ya wakati, na siri ni kwa sababu tuna nguvu kazi ya kutosha, wataalamu wa kutosha, na wote wanafanya kazi kwa muda uliopangwa na kazi zote zinakwenda kama ambavyo imepangiliwa. Tulichelewa tu sehemu ndogo, hasa kwenye jengo la ofisi ya kanda ambapo ni kutokana na hali ya hewa kidogo, ambayo ilituchelewesha, na sasa kama unavyoona tuko kwenye kazi ya nje ambayo ndani ya mwezi huu tunakuwa tumekamilisha na kukabidhi. Jengo hili ambalo mnaliona nyuma yangu, hili jengo ni jengo ambalo ni ofisi ya kanda kwa ajili ya wenzetu wa wakala wa huduma za misitu kanda. Jengo hili ni la ghorofa mbili kama ambavyo mnaliona. Ndani lina ofisi zisizopungua 15. Kuna eneo la chini ambalo lina ofisi 7, kuna eneo la juu lina ofisi 8 pamoja na ukumbi wa mikutano. Lakini pia kuna ofisi ya meneja pale, kuna ofisi ya meneja msaidizi, kuna ofisi ya mhasibu, lakini kuna library. Lakini pia kwenye floor ya juu na ya chini sehemu zote mbili kuna huduma za kijamii kwa maana ya huduma za kujisaidia, lakini pia kuna vyumba vya kwa ajili ya seva, kwa ajili ya mitambo. Lakini pia nje eneo kama mnavyoona kazi za nje zinaendelea, tunaita external work. Kuna fence inajengwa, lakini pia kutakuwa na pavement baada ya kukamilisha fence. Mitaro itatengenezwa vizuri pamoja na barabara. Yote ni kwa ajili ya kuliweka jengo katika hali nzuri ya kutumika na lenye mvuto mzuri na kuongeza thamani ya eneo. Shirika la Nyumba kwanza ni mkandarasi class A. Kwa kupata sisi kwanza tunazidi kutekeleza sera ya Mheshimiwa Rais ya kuendelea kulijenga taifa letu na kuhakikisha kwamba taasisi zote za serikali zinakuwa na ofisi zilizo bora. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya awamu ya 5 imetuamini katika kutekeleza hili, na sisi kama shirika la umma, shirika la serikali ambalo tuko chini yake, tunatekeleza hilo kwa vitendo. Ni kweli wapo wakandarasi wengi, lakini ni vizuri kujali pia taasisi za serikali ambazo zinafanya kazi kwa ubora na kwa kiwango na kwa wakati. Kwa shirika la Nyumba tumeweza kuajiri wakandarasi, watu wa manunuzi kwa maana ya ugavi, watu wa uongozi kwa ajili ya kusimamia hii miradi. Lakini bado hata wenyeji ambapo mradi huu unatekelezeka na ile miradi mingine ambayo nimeielezea, wameweza kupata ajira za muda, vibarua wameweza kufanya kazi, mafundi wameweza kufanya kazi, hadi mamalishe wameweza kutoa huduma. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba miradi hii imekuwa ni ya faida sana kwa taifa kwa ujumla. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliamini shirika la Nyumba katika kutekeleza miradi ya ujenzi, hasa kwa nyumba mbalimbali na ofisi kama ambavyo nimeelezea hapo awali. Kwa taasisi zote ambazo si za umma, shirika la Nyumba lina milango iko wazi, wanaweza kaja tukawajengea. Kikubwa ni wafate taratibu zote kwa mujibu wa sheria. Sisi tuko tayari kuweza kujenga kwa sababu sisi ni wakandarasi.
Huyo alikuwa ni Fadhili Ntahena ambaye ni meneja wa mkoa wa Mwanza NHC, na umeweza kumsikia akisema kwamba jengo hili kwa hakika liko katika dakika za mwisho. Mtazamaji, hebu angalia umaridadi wake, lakini nataka niseme mambo matatu makubwa ambayo binafsi nimejifunza kwa kuweza kufika hapa. Jambo la kwanza, serikali inapokuwa na imani na vyombo vyake, kwa hakika vyombo hivyo vinaweza kufanya maajabu ambayo hajatarajiwa. Leo hii wewe na hata mimi ni mashuhuda kwamba Jamhuri ya Kikomunisti ya China ni moja kati ya nchi ambazo zimetoka nyuma kimaendeleo zikapiga kasi kubwa sana kuzipita nchi nyingine. Sababu moja ya China kuweza kupiga hatua hizo ni kwa sababu serikali ya China inaamini vyombo na taasisi za umma, tofauti na nchi nyingine wanategemea kampuni binafsi, lakini kubwa zaidi hata kuamini kampuni za nje. Lakini chini ya uongozi wa mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli, umeweza kuona ambavyo upepo umegeuka kwamba serikali inaamini taasisi za umma, na sasa National Housing inaweza ikafanya maajabu. Mtazamaji, sasa ni zamu ya kamanda wa kanda ya Ziwa, wakala wa huduma za misitu Tanzania, kamishna msaidizi wa uhifadhi Ebrantino Mgie, ambaye swala la kwanza analokwenda kujibu hapa, kwanza tuambie mradi huu wa ujenzi wa nyumba 44 katika miradi 17 wenye thamani ya bilioni 12 umenufaishaje wakala wa huduma za misitu Tanzania kwa kanda ya Ziwa, na kwa namna gani mradi huu umeweza kuboresha ufanisi wa taasisi yenyewe, lakini vile vile kuweza kuinua motisha wafanyakazi, kwa sababu fikiria, unafanya kazi ya serikali, Kulinda misitu yenye thamani kubwa, lakini mvua ikija unakimbilia kwenda kujihifadhi mahala kwa sababu ofisi inavuja. Hayo ndio mambo ambayo mzalendo nambari moja kasema sasa ni mwisho. Unapopata jengo la serikali lazima liwe linashabiana na serikali yenyewe, na haya ndio mambo ambayo yanatokea TFS kwa maana ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Sitaki kumsemea kamishna huyu, hebu aje mwenyewe atuambie wamefaidikaje na mradi huu katika kanda ya Ziwa.
Asante ndugu mtangazaji. Miradi hii ambayo wenzetu wa Shirika la Nyumba Tanzania wanaoitekeleza kwenye ikiwa ni utekelezaji wa kuboresha miundombinu ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa maana ya majengo, imeweza kutusaidia sana kama taasisi. Kama tulivyosema awali kwamba taasisi yetu jukumu lake la msingi ni kuhakikisha usimamizi endelevu wa rasilimali za misitu na nyuki. Sasa katika kutekeleza jukumu hili la msingi, lazima pia tuhakikishe miundombinu ambayo inatumika kuhakikisha usimamizi wa rasilimali hizo inakuwepo vizuri. Kwa hiyo wakala uliingia utaratibu tuna wenzetu wa NHC, ambapo kwa kanda yetu ya Ziwa tunatekeleza jumla ya miradi katika loti hii ya kanda ya Ziwa ina nyumba zaidi, ina miradi ya nyumba zaidi ya 9. Kwa jengo hili ambao unaliona hapo nyuma yangu ni ofisi yetu ya kanda ambayo lengo lake kuu na kwa nini miradi hii inatekelezwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba serikali inatoa huduma bora kwa wananchi, kwa maana inasogeza huduma kwa wananchi ili waweze kutekeleza majukumu yao ya kimsingi. Kwa hiyo tuna miradi hii yote huu unaotekelezwa katika kanda ya Ziwa, lakini pia na sehemu nyingine za Tanzania. Lengo lake itaiboresha miundombinu ya utekelezaji kwa maana ya kuwa na majengo mazuri kwa ajili ya watumishi kutoa huduma kwa wananchi, kama tunavyosisitizwa na serikali kwamba tuhakikishe tunatoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo itasaidia kuimarisha uhifadhi wa rasilimali za misitu nchini, lakini pia itahakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora na kwa wakati. Kwa hiyo ni mwendelezo wa utekelezaji wa serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora, lakini pia taasisi zake zinasimamia rasilimali za misitu na nyuki nchini. Kwa upande wa kanda ya Ziwa, ndugu wananchi, ndugu mtangazaji na wananchi kwa ujumla, napenda kuwafahamisha kwamba Shirika la Nyumba Tanzania limeweza kujenga miradi ya ofisi pamoja na nyumba. Kwa upande wa nyumba, Shirika la Nyumba limeweza kujenga nyumba za watumishi kwenye shamba letu la miti la Rubya. Kama mnavyofahamu kwamba shughuli za uhifadhi hususan upandaji wa miti kwenye mashamba unahitaji ujirani sana kwa watumishi kukaa maeneo ya kazi. Kwa hiyo jumla ya nyumba 4 zimeweza kujengwa, nyumba 3 zimeweza kujengwa pale, lakini pia ni mwendelezo wa kuongeza miundombinu ya nyumba. Sio kwamba hatukuwa nazo, lakini tuliamua kuongeza nyumba hizo ili watumishi waweze kukaa kwenye mazingira mazuri ya kazi, kwa maana waweze kutoa huduma kwa wananchi, lakini pia waweze kuwahi maeneo ya kazi. Lakini pia tuna mradi wa ofisi ambao ndio huu hapa mnaona hapa nyuma yangu, ofisi ya kanda. Mradi huu thamani yake una thamani ya bilioni 1 na milioni 566. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mradi wa pili ambao katika kwenye kanda yetu unatekelezwa, lakini pia tuna mradi mwingine wa ofisi pamoja na nyumba ambayo inajengwa kwenye shamba letu la miti la Biharamulo. Kule tuna jengo la ofisi, lakini pia tuna nyumba za watumishi pia. Kwa ni miradi ambayo kimsingi kama nilivyosema awali kwamba inachagiza usimamizi endelevu wa rasilimali za misitu nchini. Kabla ya hapo tulikuwa tunatumia ofisi au majengo ambayo ni vyumba vidogo sana, kiasi kwamba utendaji wetu wa kazi ulikuwa unaathiriwa sana na ile eneo la kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida namna ya kuwahudumia wananchi, kwa maana eneo ni dogo, kwa maana ya ufinyu, lakini kwa mradi huu umeweza kutupatia fursa kubwa kuwa na ofisi nzuri ambazo sio tu kwamba zinaongeza morali ya kazi ya watumishi, lakini pia moja kwa moja zinaongeza ufanisi wa taasisi. Kwa hiyo mradi huu umekuja ni kipindi mwafaka kabisa. Kwa namna ya pekee tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba taasisi zake zinapata majengo mazuri kwa ajili ya kusimamia rasilimali zake. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania unasimamia hifadhi za misitu ya asili hifadhi 25. Hifadhi hizi ziko katika maeneo mbalimbali, kwa maana ya mkoa wetu wa Mwanza, mkoa wetu wa Geita, Kagera, Simiyu pamoja na Mara.
Kwa upande wa ambazo jumla yake hekta zake ni milioni 300, kwa maana pia na mashamba pamoja tunasimamia maeneo ya hifadhi, lakini pia tunasimamia na maeneo ambayo yasiyohifadhiwa kisheria. Kwa jumla jumla ya hekta milioni 3 na kidogo hivi. Kwa upande wa mashamba tunasimamia mashamba manne. Shamba la miti la Rubya ambalo lipo Ukerewe, shamba la miti la Buhindi ambalo liko Sengerema, shamba la miti Biharamulo ambalo liko wilayani Chato, pamoja na shamba la miti la Rubare ambalo lipo Bukoba mjini. Mashamba yote haya kama nilivyosema kwamba lengo letu ni kuhakikisha usimamizi endelevu wa rasilimali za misitu, lakini pia kuhakikisha upatikanaji wa huduma za mazao na zitokanazo na huduma za misitu nchini. Kwa upande wa vitendea kazi na watumishi, ukilinganisha na eneo ambalo tunalisimamia, bado inaonekana tunahitaji watumishi wapate kuongezeka. Tuna nakisi kama ya watumishi kama watumishi 114 hivi. Lakini kwa upande wa vitendea kazi kwa maana ya pikipiki, magari, tunahitaji pia vitendea kazi hivi, tuna upungufu wake. Magari tulionao, tunashukuru serikali imekuwa ikiboresha miundombinu yetu ya vitendea kazi. Magari yapo lakini ni machache. Kwa tunaomba serikali iweze kuimarisha, iweze kuongeza bajeti zake katika miaka hivi tunavyoelekea kwenye kipindi cha bajeti cha mwaka 2021 22, tuweze kuongeza bajeti kwenye manunuzi ya vitendea kazi. Naweza nikasema kwamba katika kipindi cha miaka hii mitano ya awamu ya kwanza na kuingia awamu ya pili, taasisi yetu ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania imeweza kufanya mabadiliko makubwa sana ya kuboresha miundombinu. Ni kwa sababu kwamba serikali ya awamu ya tano imetoa kipaumbele sana na imekuwa wazi kuhakikisha kwamba taasisi zake zinafanya kazi katika mazingira mazuri, lakini pia kuhakikisha kwamba taasisi zake zote zinatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo miradi hii ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kila taasisi ihakikishe inatoa huduma bora kwa wananchi na si vinginevyo. Ndio maana imekuwa kuna mwamko mkubwa na serikali ikaona kwamba ni kipaumbele cha kwanza kuhakikisha kwamba taasisi yetu ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania inapata miradi mikubwa kama hii ambayo tunaitekeleza. Miradi hii ya ujenzi wa miundombinu ya ofisi pamoja na nyumba itachagiza sana kwa kuhakikisha watumishi kwanza wanafanya kazi katika mazingira bora. Ukizingatia kwamba huko nyuma tulikuwa tunakaa tunatumia majengo ambayo mengine yalikuwa kwenye chakavu sana. Nao mfano mzuri ambapo nisha kufanya kazi kwenye jengo letu lile lilikuwa pale Nachingwea. Ni jengo ambalo lilikuwa kwa kweli lilikuwa limechoka na lilikuwa ni hatarishi. Lakini serikali ikaona kuna umuhimu sana wa kuboresha mazingira ya watumishi wake. Kwa hiyo tunaamini sasa kwa kuboresha miundombinu ya kule Nachingwea na sehemu nyingine zote, watumishi watafanya kazi kwa ari, lakini zaidi sana watatoa huduma bora kwa wananchi kwa sababu wako katika mazingira mazuri. Naomba ni muombe Mheshimiwa wetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kazi ambayo ameianzisha kuijenga Tanzania mpya na kazi ambayo ameiweka kwenye taasisi zetu ya TFS kwa maana ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kujenga miundombinu, tunamuomba azidi kutuongezea fedha, azidi kutuwezesha miradi mbalimbali ambayo tutaingia na wakandarasi mbalimbali iweze kufanyika. Lakini bado tuseme tu kwamba bado sisi tuna imani na taasisi yetu ya Shirika la Nyumba Tanzania ambao ndio taasisi ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria hapa nchini kusimamia masuala ya majengo. Wao waendelee kupewa kazi hizi kwa sababu kwanza wanafanya kazi kwa wakati. Miradi yote ambayo wamepewa NHC wamepewa kwa wakati, wametekeleza kwa wakati, ndani ya wakati. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais aendelee kuwaamini wenzetu wa NHC, lakini pia tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania utatekeleza majukumu yake kama ambavyo wanatuelekeza katika kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2025.
Asante sana mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya. Huyo ambaye amemaliza kutoa maelezo ni kamanda wa kanda ya Ziwa TFS, kamishna msaidizi wa uhifadhi Ebrantino Mgie. Na mambo mawili ambayo naweza kusema hapa kwa umuhimu wake ni la kwanza kabisa, anasema kwamba kwa hakika serikali ya awamu ya tano imeweza kuthibitisha ni kwa namna gani ambavyo inajali kila sekta ya kimaendeleo ya nchi hii, lakini hususan katika uhifadhi wa maliasili na hasa misitu. Amezungumza hapa kwamba siku za nyuma, mfano ametolea katika shamba la miti la Nachingwea, kulikuwa na ofisi pamoja na makazi ya wafanyakazi ambayo kwa hakika ukiyaona yalikuwa yamechoka sana, lakini sio tu kwamba yamechoka, yalikuwa ni hatarishi. Lakini serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli imesema sasa ni mwisho wa TFS, kwa maana ya wakala wa huduma za misitu Tanzania, kufanya kazi katika mazingira ambayo ni hatarishi, lakini kufanya kazi katika mazingira ambayo hayana motisha, mazingira ambayo hayawafanyi wafanyakazi wakaweza kutumia akili zao na maarifa yao kikamilifu kuweza kuhifadhi misitu yetu. Lakini jambo la pili ambalo ameliweka dhahiri hapa, akasema kwamba haya yamewezekana kwa sababu ya uzalendo thabiti wa mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli, ambaye yeye katika kifua chake, katika nafsi yake, anachoangalia serikali yake ni kutekeleza mambo ambayo yana manufaa dhahiri kwa Watanzania, yana mashiko kwa Watanzania. Jambo lolote ambalo halina manufaa kwa Watanzania, serikali ya awamu ya tano na Mheshimiwa Rais hawezi akalipitisha. Kwa hakika tunapaswa kujivunia tuko na kiongozi ambaye ana maono makubwa, lakini kubwa zaidi ana maslahi ya nchi katika nafsi yake. Mtazamaji, sasa anayefuata hapa kutupatia maelezo ni Dema Katani ambaye yeye ni kaimu mhifadhi mkuu wa shamba la miti la Biharamulo, akimwakilisha Tadeus Shirima ambaye ana majukumu mengine katika mashamba yanayoendeshwa na wakala wa misitu Tanzania. Yaliyo mazuri, tajiri, makubwa ni pamoja na shamba la miti la Biharamulo pamoja na lile la Rubya, na yote yako magharibi mwa Tanzania. Kwa maana la Biharamulo liko katika mkoa wa Geita, lakini la Rubya liko katika mkoa wa Kagera. Na swali moja kwa moja ambayo nakwenda kumuuliza Dema Katani ambaye ni kaimu mhifadhi mkuu wa shamba la miti la Biharamulo, atuambie ni kwa namna gani ambavyo majengo haya sasa ya ofisi kwa kutekeleza majukumu yao yameweza kuongeza ufanisi katika kulinda rasilimali ya misitu, lakini vile vile atueleze hali ilikuwaje kabla ya jengo zuri kama hili kuweza kukamilika.
Kutokana na mradi huu wa NHC tumefanikiwa kupata jengo la ofisi ambalo kiuhakika limeongeza motisha kubwa sana. Wananchi sasa wamefahamu kwamba kuna shamba la miti Biharamulo ambalo kwa historia ya sasa linaonekana litakuwa ndio shamba la pili kwa ukubwa. Kwa hivyo kutokana na hali hiyo basi watu na wadau mbalimbali wameweza kuitambua shamba la miti Biharamulo kwa kupitia jengo hili ambalo ukipita tu hapo barabarani au kwenye main road kuelekea Chato linaonekana. Kwa hiyo ni kwetu sisi jengo hili ni kama icon ya shamba la miti Biharamulo. Na ukiangalia kwa namna ambavyo limekuja, limewezesha kwa kiasi kikubwa kubadilisha maisha ya watumishi. Watumishi walikuwa wanakaa katika mazingira magumu ambayo mwanzoni tulikuwa tunakaa kwenye ofisi za makontena, lakini sasa tuko kwenye ofisi ambazo zinaongeza hamasa ya mtu kufanya kazi kwa juhudi. Na ukiangalia hata muonekano, mtu anajivunia kujiona kwamba yeye ni mtumishi katika shamba la miti Biharamulo, kwa sababu ofisi zenyewe zinahamasisha mtu kufanya kazi kwa juhudi. Hivyo basi nikirudia au kurejea nyuma na kuelezea kwa namna gani jengo hili limeongeza hamasa hii, unaweza ukaona bashasha za wafanyakazi kwa namna ambavyo wanapokuwa wakitekeleza majukumu yao ndani ya jengo hili. Kila mmoja anakuwa anajisikia yuko salama, yuko safi, kwa sababu hata kama jua litapiga au mvua zitanyesha, yeye yuko kwenye mazingira salama kabisa. Na ukiacha tu watumishi, tunazo nyaraka au vifaa katika muonekano wa jengo vinaonyesha jinsi gani jengo hili linavyoweza kuhifadhi nyaraka za shamba la miti Biharamulo na kutunza vitu mbalimbali ambavyo ni vitendea kazi vya shamba la miti Biharamulo. Hivyo kwa kweli mimi naipongeza serikali ya awamu ya tano kwa namna ambavyo imelijali shamba hili la Biharamulo na kulifanya lipate hadhi Kulingana na ukubwa ambavyo limetegemewa kuwa kubwa kwa namna hiyo. Hivyo basi tunampongeza sana Rais Magufuli ambaye yeye kwa maono yake ameongeza jitihada au amesukuma jambo hili liwezekane na linapata msukumo mkubwa kwa sababu yeye ndiye kiongozi ambaye anayafanya haya mambo yote yawezekane. Kwa kipindi cha nyuma ingewezekana labda lisingetimia au lisingefanyika au ujenzi huu usingetimia kwa kipindi kifupi namna hii, lakini sisi tumeweza kujengewa jengo hili kwa kipindi kifupi sana ambacho ni miezi isiyozidi miezi 9. Kwa hivyo tunaona kabisa kwamba ni jitihada kubwa sana ambazo zimelifanya shamba la miti Biharamulo kuiongezea hadhi, na hata hivyo tunategemea kwa hadhi hiyo basi tutaenda kuzalisha rasilimali misitu kwa yenye viwango vya juu na vyenye ubora wa juu sana. Shamba la miti Biharamulo linapatikana katika mkoa wa Geita na hususan katika wilaya ya Chato. Shamba hili ni sehemu ya iliyokuwa hifadhi ya Biharamulo Kahama ambayo katika eneo la wilaya ya Chato eneo hili lilivamiwa likaharibiwa na serikali ikaamua kulibadilisha matumizi kutoka kwenye hifadhi ya miti ya asili na kufanya miti ya kupandwa. Hivyo basi kwa eneo la ukubwa wake lina ukubwa wa hekta 69,576. Katika ukubwa huo ni tunaweza kusema kwamba ndio shamba la pili kwa ukubwa ukiacha shamba lile la Sao Hill. Kwa hivyo shamba hili kwa sasa limefanikiwa kupanda sehemu ndogo ya eneo hilo ambalo linatakiwa kupandwa, na tangu lianzishwe lina takriban miaka 3 inayoelekea miaka 4. Shamba hili ni kama nilivyosema ni kubwa, na kwa sasa lina watumishi wapatao 14 ambao ni wakada ya wahifadhi, lakini pia tuna madereva. Na ukiacha tu kwamba watumishi, shamba hili limekuwa ni manufaa makubwa sana katika mazingira au vijiji vinavyozunguka shamba hili. Watu wamepata ajira za muda mfupi wakati wa uandaaji, upandaji na hata wakati wa palizi. Na ukiacha tu kwamba limetoa ajira hizo, lakini limewasaidia katika mazingira mengine kwamba watu wanapata uhakika wa mazao. Tumetoa ruhusa ya baadhi ya maeneo watu wanalima na wanajipatia mazao kwa ajili ya chakula, na hivyo inawasaidia kuwaondoa kwenye janga la njaa. Kwa hiyo shamba hili ni msaada mkubwa sana kwa jamii inayoizunguka, na kwa miaka ijayo tunategemea kwamba litasaidia sana kutoa rasilimali misitu kwa jamii inayozunguka, na hasa tunapoongelea ni mbao pamoja na fito au nguzo. Kwa shamba hili kwa sasa tunapanda miti aina ya misindano au Pinus caribaea, na kwa maana hiyo mimi napenda kuwapa shime wa Tanzania kwamba wajivunie kuwa na uhifadhi wa miti na hasa mashamba makubwa kama haya. Kwani katika maisha ya mwanadamu tunasema kwamba maisha yanaanza katika mimea, na kama maisha yanaanza katika mimea, basi uoto wowote na hasa misitu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mwananchi yoyote au Mtanzania yoyote katika Tanzania hii anatakiwa ajivunie uwepo wa misitu na hasa misitu yenye kuhifadhiwa kwa namna ambavyo inahifadhiwa, kwa sababu tunayo manufaa mbalimbali yanayopatikana kutoka katika misitu hii, mfano mbao, kuni, lakini pia ndio imekuwa vyanzo vya maji, na kama tunavyosema ni vyanzo vya maji, kwa hiyo basi ni inaifanya kwamba mwananchi yoyote anapokuwa amezungukwa na misitu anakuwa ni mtu ana uhakika na maisha, kwa sababu vyanzo vyote vya kumfanya yeye aishi vinapatikana katika maeneo ya karibu na yeye. Na pia ukiacha hivyo tu, Misitu ndiyo makazi ya wanyama pamoja na nyuki, na kwa sasa tuna msisitizo mkubwa sana wa ufugaji nyuki, na kwa namna hiyo tunasema nyuki ni jamii inayotuzunguka au nyuki ni rafiki wa binadamu, na kwa sababu hiyo basi nyuki hawezi kuishi katika mazingira ambayo hayana misitu, tena misitu ambayo yenye kuhifadhiwa kwa ufasaha. Na hivyo basi wananchi wanaohitaji au kuhitaji zao la nyuki wanatakiwa kujivunia pia uwepo wa misitu hii, kwa sababu ndiyo chanzo cha upatikanaji wa rasilimali asali katika maeneo yetu ya Tanzania.
Asante sana Dema Katani, kaimu mhifadhi mkuu shamba la miti Biharamulo. Nimeshika mambo matatu kutoka kwa mtaalamu huyu wa misitu. Anasema hivi, nyuki ni jamii inayotuzunguruka, yaani hatutakiwi kabisa hawa kuwasumbua wala hatutakiwi kuwakatishia maisha, lakini kama jamii inayotuzunguka hatuwezi tukawa nayo bila ya kuwa na misitu, na bila ya kuwa na misitu nyuki hawawezi kuwepo, na kama nyuki hawapo hatuna asali, na kama hatuna asali afya yetu inakuwa katika mgogoro, kwa sababu asali, wataalamu wanakuambia kwamba ndani ya asali kuna aina ya virutubishi vya mwili, lakini vile vile kinga mbali za mwili nyingi sana, kiasi ambacho unapotumia asali ni kana kwamba umefanya jambo muhimu na kubwa sana kwa afya yako. Lakini jambo la pili ambalo nimeweza kulipata kutoka kwa mtaalamu Katani, anasema shamba hili ndio la pili kwa ukubwa katika mashamba ya miti ya kupandwa, na hapa amesema kwamba baada hili nashika namba 2 baada ya shamba la Sao Hill katika mkoa wa Iringa. Kwa wale ambao hawafahamu, shamba la Sao Hill ni mazao ya fikra na maono ya baba wa taifa mara baada ya Tanzania kupata uhuru mwaka 1961. Na baba wa taifa kwa maono yake makubwa ya maeneo mbalimbali katika eneo la misitu aliweza kufanya urafiki mkubwa sana na nchi za Nordic. Nchi za Nordic ni pamoja na Denmark, Sweden, Ufini pamoja na Norway. Kwa kuwa zile nchi zinapenda sana misitu, lakini vile misitu ni sehemu ya maisha yao. Alipoambia Mwalimu kwamba nataka mimi kukuza misitu, kwa hakika aliweza kupata msaada mkubwa sana na mashamba ya miti yakaanzishwa Sao Hill pamoja na Usambara mashariki kule pamoja na Kilimanjaro mashariki na maeneo mengine kadha wa kadha. Yote hayo ni maono ambayo nia yake ilikuwa ni moja tu, kuhifadhi kwanza uasili wa ardhi yetu, lakini kuhifadhi pia uasili wa mazingira ya binadamu. Na hapa mtaalamu amekwambia kwamba maisha ya binadamu yanaanzia katika mimea. Kama mahala hakuna mimea, hakika binadamu maisha yake yako hatarini. Na uthibitisho ni mmoja tu, nenda jangwani. Ulishawahi kuona kuna mji mkubwa watu wanaishi maisha mazuri kabisa jangwani? Hakuna, ni watu wanapita tu, kwa sababu hakuna misitu. Lakini hebu ingia mahala penye misitu, utakuta wanyama, utakuta wanyama wa porini, wanyama wafugwao na binadamu. Hii inatuthibitishia kwamba kwa hakika misitu ni sehemu muhimu sana ya maisha ya binadamu, lakini pia maisha ya binadamu yanaanzia katika misitu.
Pongezi nyingi twatoa kwa rais wetu kwa mengi uliyotenda miaka hii ya utawala wako, toka ndani ya mioyo yetu, wewe ni wa pekee. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza. Umejitoa muhanga kutetea taifa letu, wewe ni mzalendo wa kweli,
Mtazamaji, kama ambavyo nimekuarifu hapo awali wakati kipindi kinaanza, kipindi hiki kimeweza kurekodiwa katika mikoa mitatu. Kwanza kabisa ni katika mkoa wa Mwanza, lakini kikarekodiwa katika mkoa wa Geita, na sasa unaweza kuona nyuma hapa ni moja kati ya projekti muhimu kabisa katika jiji la Dodoma. Lakini mandhari hii inakupa picha kubwa zaidi ni kwamba jiji la Dodoma kwa hakika limeweza kuvaa lile vazi la kitaifa kwamba ni mji mkuu wa Tanzania. Unaweza kuona idadi ya magari, idadi ya watu, kuonyesha kwamba kwa hakika Dodoma imejikita katika hadhi yake kama mji mkuu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapofika ukingoni mwa kipindi hiki, nataka sasa kumleta hapa meneja huduma kwa jamii wa Shirika la Nyumba la Taifa ambaye kwa hakika tumekuwa naye katika hii safari yote akituonyesha miradi, lakini vile vile akitueleza nini cha kufanya katika kuona kwamba Shirika la Nyumba la Taifa habari zake za ukweli kabisa zinawafikia wananchi. Namleta sasa meneja hapa Saguya Muungano atuambie jambo moja. Nini siri ya Shirika la Nyumba la Taifa kupata mradi mkubwa wa bilioni 12? Lakini pili, atuambie Shirika la Nyumba la Taifa licha ya kujenga nyumba na kupangisha, kujenga nyumba na kuuza, sasa limeingia katika biashara ya ukandarasi. Analiona shirika hili la ujenzi la National Housing katika miaka 10, miaka 20 ijayo litakuwa na nafasi gani katika soko la sekta ya ujenzi la Tanzania?
Asante sana Bwana Lugenzi Kabale wa TBC1. Kama ulivyoona tulivyozunguka katika miradi mbalimbali ya shirika, tukianzia Musoma, tumekwenda Mwanza na hususan katika miradi hii ya TFS. Shirika la Nyumba la Taifa tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kwanza kwa kutuamini na kuweza kutupatia miradi hiyo ya kimkakati. Kama ulivyoona TFS, yani wakala wa misitu Tanzania, walikuwa hawana makazi au nyumba za ofisi kwa ajili ya kufanyia kazi mbalimbali na hasa kulinda misitu yetu. Lakini shirika la nyumba limeweza kupewa miradi yenye nyumba 44. Miradi yenye nyumba 44 ambazo tumezijenga na kuzikamilisha zote kwa ufanisi mkubwa kama ulivyokuwa umeona. Na shirika la Nyumba la Taifa limeweza kutekeleza miradi hiyo kwa uadilifu mkubwa sana na kwa wakati. Tunachoweza kusema ni kwamba shirika la Nyumba la Taifa kwa kuaminiwa na serikali namna hii inaonyesha kabisa tuna uwezo mkubwa wa kufanya miradi mingine mikubwa ya serikali kama ambavyo watu tumekuwa tukishirikiana na makampuni makubwa ya ujenzi ambayo wakati fulani yalikuwa yanaweza kufanya tendering kwa gharama kubwa sana, lakini serikali kwa kuliamini shirika la Nyumba la Taifa imeweza kuhakikisha kwamba inalipatia kwanza shirika lake uwezo, na shirika limeweza kuwa na uwezo wa kujenga nyumba hizo kwa uhakika kabisa, na natarajia kwa miaka 10 ijayo, tunatarajia shirika la Nyumba la Taifa litaweza kuwa moja ya mashirika ujenzi 10 bora nchini Tanzania na kuweza kutekeleza miradi yake kwa ufanisi na hivyo kuweza kuaminiwa na Watanzania zaidi.
Mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya, huyu alikuwa Saguya Muungano, meneja huduma kwa jamii wa Shirika la Nyumba la Taifa, ambaye kwa hakika tumekuwa naye katika hii safari yote. Mtazamaji wa TBC1, tunafika ukingoni mwa kipindi hiki, lakini jambo la mwisho ambalo nataka kukuambia ni kwamba kwa hakika Shirika la Nyumba la Taifa chini ya uongozi wa mzalendo mahiri kabisa Dr. Maulini Banyani sasa limeweza kusimama katika nafasi yake. Kumbuka hili lilikuwa ni shirika la kwanza kabisa kuidhinishwa na bunge la serikali ya Tanganyika huru, lakini vile vile shirika la kwanza kabisa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa waziri mkuu wa Tanganyika huru kusaini kwamba hili ni shirika la serikali. Shirika jingine la mwanzoni kabisa ambalo lilisainiwa mwaka 61 baada ya uhuru ilikuwa ni Tanganyika Development Corporation ambayo ilibadilishwa sasa na kuwa National Development Corporation. Mtazamaji wa TBC1, kwa hakika Shirika la Nyumba la Taifa linarudi sasa katika msingi wa uasisi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage, ambapo alilenga mambo matatu kwa shirika hili. Kwanza kabisa ni kuweza kuwapatia Watanzania wa kipato cha chini, wa kipato cha kati na hata wa kipato cha juu nyumba na makazi yenye ubora ambao unakubalika, lakini pia inayoendana na kipato chao. Lakini jukumu la pili la Shirika la Nyumba la Taifa ilikuwa ni kuona kwamba miji ya Tanzania sasa inapangwa na inapendezeshwa. Kumbuka kwamba miji mizuri kwa nchi yoyote ndio vazi la nchi hiyo. Unapoisifia Nairobi, unapoisifia Mwanza, unapoisifia Mbeya, usifii kwa jambo jingine, ni namna ambavyo majengo yake yamekaa vizuri na kadhalika. Lakini dhumuni la tatu la kuundwa kwa Shirika la Nyumba la Taifa ilikuwa ni kuwa na mkono wa serikali sasa katika udhibiti wa mapango wa nyumba, kwa maana kwamba pasingekuwa na National Housing, kwa hakika inawezekana kodi za majengo zingekuwa juu sana. Lakini mtu anapokwenda kwenye sekta binafsi akakuta bei iko juu sana, anakwenda National Housing. Sasa itamlazimisha mtu wa sekta binafsi Kushusha bei yake. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na maono makubwa sana kuweza kuanzisha National Housing. Na sasa ninavyozungumza na wewe hapa, kwa hakika hata serikali ya awamu ya tano imeshakuwa na imani kubwa sana kwa shirika la nyumba la taifa, na hivi karibuni imeweza kutoa shilingi za Tanzania bilioni 20 kwa ajili ya kujenga nyumba 1000 hapa Dodoma za viwango mbalimbali. Mtazamaji wa TBC1, mtangazaji wako Lugenzi Kabale kutoka hapa Dodoma, nasema kwa heri.
Pongezi nyingi twatoa kwa rais wetu kwa mengi uliyotenda miaka hii ya utawala wako, toka ndani ya mioyo yetu, wewe ni wa pekee. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza. Uadilifu, hofu ya Mungu vinakuongoza. Umejitoa muhanga
Magufuli,
kutetea taifa letu,
rais wetu, umeshindwa nyamaza
wewe ni mzalendo wa kweli. Pongezi hizi ni thabiti, ni kweli, ni kweli, unastahili.
mioyoni, moyoni mwetu. Rais wetu Magufuli,
Umejitoa muhanga kutetea taifa letu, wewe ni mzalendo wa kweli.
moyoni mwako
Pongezi hizi ni thabiti, ni kweli, ni kweli, unastahili.
wewe ni msema kweli, huna dini mbili, huyumbishi. Rais wetu Magufuli,
Ni kweli, ni kweli, unastahili.
pokea pongezi zetu baba, pokea.
Hongera, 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 hongera.
Hongera baba.
Milele uendelee tena bila ya kupingwa, chapa kazi baba. Ababa Magufuli tinga tinga, kawanyosha walopinda, wapinzani wameshindwa, wanalia wenyewe. O baba, mwaka huu tunawachinja, kwa kishindo tutashinda, CCM tunaringa, tuache wenyewe. Magufuli uko juu, tunavyokupenda wenyewe. CCM iko juu, tunavyoipenda wenyewe. Mama Samia uko juu, tunavyokupenda wenyewe. Majaliwa uko juu, tunavyokupenda wenyewe. O baba, chapa kazi baba, kauli mbiu hapa kazi, hakuna tena janja janja. Tumefika uchumi wakati Tanzania ya viwanda. Barabara tuko vizuri, kwenye anga tuko vizuri, usafiri wa maji tuko vizuri, kwenye reli tuko vizuri. O baba, chapa kazi baba. Magufuli tinga tinga, kawanyosha walopinda, wapinzani wameshindwa, wanalia wenyewe. O baba, mwaka huu tunawachinja, kwa kishindo tutashinda, CCM tunaringa, watu wache wenyewe. Magufuli upo juu, tunavyokupenda wenyewe. Hussein Mwinyi upo juu, tunavyokupenda wenyewe. Mama Janeti upo juu, tunavyokupenda wenyewe. Pole pole upo juu, tunavyokupenda wenyewe. Hapa kazi tu, hapa kazi, hapa kazi tu. Oh, kazi hapa kazi. Punguza kulalalala, Inuka tupige kazi, punguza kulalamika, awamu ya tano kazi, Mangula kazi, Magufuli anachapa kazi, na Bashiru kazi, Hussein Mwinyi anachapa kazi, acha kazi iendelee, Mavunde anachapa kazi, Kigwangalla kazi, Najafo anachapa kazi, Jokate kazi, Ummy Mwalimu anachapa kazi, yeah. Acha kazi iendelee.